Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Reginald Mlay, ni kaimu mganga mkuu jijini Dar es Salaam. Mganga mkuu yuko likizo, mapumziko kidogo, kwa hiyo ameniachia ofisi na tunaendelea. Huduma za afya kwa umoja wake ni huduma ambazo tunamhudumia mtu kwa maana ya swala zima la kimwili ili afya yake iweze kuwa nzuri. Na sisi kama idara ya afya tuna jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa na afya bora na afya nzuri ili waweze kufanya shughuli zao vizuri. Na wakifanya shughuli zao vizuri wataweza kuongoza zile familia zao. Lakini zaidi ya hapo wataiwezesha nchi yetu au watashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zitaendelea kukuza uchumi wetu. Lakini kama hawana afya nzuri inakuwa ni shida. Sasa tukienda kwenye ule mnyororo wa swala zima la afya, zipo afua au majukumu, kwa kizungu wanasema interventions. Kuna afua au majukumu mbalimbali ambayo tunayafanya ili kuhakikisha huyu tunayemuongoza yuko vizuri kiafya, na anapokuwa amepata tatizo basi tunamhudumia ili aweze kurudi kwenye hali nzuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni la kutoa matibabu. Tunatoa matibabu kwenye vituo vyetu mbalimbali ili wananchi wetu waendelee kuwa na afya nzuri. Lakini kuna eneo la pili ambalo ni la muhimu sana. La muhimu sana. Huyu mtu tunayemhudumia hatuwezi tukasema ana afya nzuri kama kwenye swala la lishe limekaa vibaya. Tutampa dawa, lakini tunapompa dawa tutamwambia hakikisha unakula vizuri. Anakula nini? Anakunywa nini? Lazima tufanye nini? Tuhakikishe kwamba tunamsaidia. Kwa hiyo eneo la tatu ni elimu ya afya, matibabu, lishe pamoja na swala zima la elimu ya afya. Kwenye hayo maeneo matatu. Mtakumbuka kwenye kampeni za uchaguzi zilizopita, Marehemu Magufuli alikuja na ile kauli mbiu hapa hapa kazi tu. Kwa maana kwamba lazima tufanye nini? Tufanye kazi. Sasa tunapofanya kazi tupo kwenye ngazi na maeneo tofauti tofauti. Kila mmoja anapokuwa kwenye eneo lake la kazi, hawezi na nguvu ya kufanya kazi. Na ukifanya kazi unaweza ukazalisha na unaweza ukafanya nini? Ukaendelea kutoa huduma tofauti tofauti ambazo zitaisukuma nchi yetu mbele. Sasa haya yote yanalenga mtu anapokuwa na afya nzuri. Sasa huwezi kusema kwamba huyu mtu ana afya nzuri wakati yeye mwenyewe hajui kwamba hiyo afya nzuri ataipataje. Kwa hiyo na serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba huyu mtu afya yake inakuwa nzuri. Kwa hiyo nitaomba tuendelee kushirikiana. Tutakuwa na mada tofauti tofauti hapa. Nitaomba tuweze kwenda pamoja vizuri ili tutakapotoka hapa basi tuwe na kitu ambacho tutakifikisha kwenye ile jamii yetu ambayo tunaihudumia kwa maana ya upande wa imani.
Na kwenye imani, imani ni kitu cha msingi sana, na viongozi wana sehemu kubwa sana, na viongozi wa dini mkiongea kwa waumini wetu wanalipokea na wanakuwa na nguvu na wanaliamini sana. Ndio maana tumewaita. Na imani ni kitu ambacho kinaleta nguvu kubwa. Ukiweza kueleza jambo watu wakilipokea, wakiliamini, hakika watafanya nini? Watapona. Mchungaji utanisaidia. Nafikiri napenda kurifarifa kidogo. Nafikiri kulikuwa na mtu mmoja aliumwa. Alivyoumwa alienda kwa Yesu. Nafikiri kuna maneno alimueleza. Baada akamweleza, akamwambia imani yako imefanya nini? Imani yako imekuponya. Kwa sababu kila alichokiweka ndani ya nafsi yake ndicho kitakachomsaidia kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo naamini kwenye aya zetu tuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukayazungumza na tukaeleza jamii tunazozihudumia zikaamini na zikapona nafsi zao. Basi nisizungumze zaidi, ni kuwakaribishe tuweze kushirikiana kwenye mada zetu ili mwisho wa siku tutakachokipata hapa basi kiende kikaisaidie jamii yetu na halmashauri yetu kwa ujumla wake, ili yale mapungufu ambayo yanajitokeza hapa na pale tuweze kuyaainisha. Kuna matatizo mengi ambayo tunayaainisha kwenye takwimu zetu ya changamoto za uzazi. Kuna changamoto za uzazi. Changamoto ya mojawapo tunayoipata ni vifo vya wazazi. Vinaweza kutokana na lishe au kukawa na matatizo mengine. Lakini kuna tatizo la watoto kuzaliwa na uzito pungufu. Watoto kuzaliwa na uzito pungufu. Inawezekana kuna swala la lishe liko katikati yake, lakini kunawezekana kukawa na sababu zingine. Lakini lishe ni mojawapo ya eneo ambalo linaweza likachangia mtoto kuzaliwa na uzito pungufu, ambapo mwisho wa siku inawezekana huyu mtoto akapoteza maisha kutokana na lishe duni. Lakini wapo wale ambao wanazaliwa, lakini kutokana na lishe duni wanaendelea kudhoofika mpaka mwisho wanafanya nini? Wanafariki. Sasa haya yote haya tukiweza kuwapa elimu yao yetu vizuri, wakayazingatia, haya yote haya tunaweza tukayapunguza kwa kiasi kikubwa, na mwisho wa siku yakawa yamefanya nini? Yamekwisha. Lakini kwa umoja wetu, kwa maana ya serikali na wadau, tukishirikiana kwa pamoja, haya yote tuna
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.